Kwenye gari used ambazo zipo kwenye market zinauzwa kama gari used, zenyewe zina umuhimu mmoja mkubwa zaidi, ni kwamba unaweza ukapata gari ambayo imenyoka sana alafu iko bei kitonga. Imagine mtu aliagiza gari ikiwa grade 6 au ikiwa grade 5 au ikiwa grade 4.5, akaichukua inavyokuja ikiwa vile iko complete na set na rimu zake za kawaida, akaifanyia upgrade. Mtu anayependa sana magari akafanya upgrade, akabadilisha rimu, akaweka tairi kali, akafunga Android, akashonea leather seat, yani akafanya kila kinachowezekana kufanya, akafunga taa za aftermarket, akaipimp sana, akaweka hela nyingi, alafu akitaka kuiuza gari inakuwa ni bei kitonga, iwapo tu alikuwa anazingatia service. Ile gari kipindi anaagiza grade 4 ungeweza labda ukipata let's say anaagiza Toyota Crown grade 4 unaweza ukaipata ikaenda mpaka kwenye milioni 20. Ameipata kwa milioni 20, kafanya pimping za kutosha, gari bado nzima, kaifanyia service kwa uhakika, ila we bado unaweza ukaipata hiyo hiyo gari ameipimp sana kwa milioni 16, 18 au 17. Kwa hiyo ile inakupa uafadhali wa kifinance iwapo tu utafanya pre-purchase inspection, kwa sababu huwezi kumwamini mtu. Siku moja niwe kusema kwamba ukitaka kununua gari weka hisia pembeni, hata kama unanunua gari kutoka kwa mzazi wako, hata kama unanunua gari kutoka kwa mke wako, hakikisha unafanya pre-purchase inspection kwa sababu ndio njia pekee ya kulinda pesa zako. Karibu sana tuweze kufanya pre-purchase inspection. Usinunue gari used bila kufanya pre-purchase inspection. Usinunue gari mpya bila kufanya pre-purchase inspection, labda tu kama gari iwe inazidi grade 4.5. Ukifika showroom, omba auction sheet, ukikuta ni 4.5 nunua gari, lakini below that piga simu, namba ni ile ile, tunapatikana Mwenge Plaza. Karibu sana.